Na kesho narudia tena hapa.
Bamama, eh! Bamama, tunasema aksanti kwa Mungu kwa kutufikishia baba yetu leo hapa Uvira. Bamama, mukajipa moyo, muone kama baba Vital Kamerhe akiona mama naye ni shujaa katika chama, mama naye anapataka kazi kwenye UNC. Wa jeune tulisema la jeunesse haiko avenir de demain, mais la jeunesse c'est maintenant. Shibote tujitie kukazi kwa kumsoutenir baba yetu mkubwa, leader incomparable Vital Kamerhe Lwakaningini. Aksanti.
Asante dada. Tuko pia na vice gouverneur mtoto wa Uvira, membre wa UNC. Stop. Tuko tunapresente vice gouverneur mtoto wa Uvira, membre wa UNC. Ni kusema UNC Misare iko UNC, vice gouverneur iko UNC wa province ya Sud Kivu. Ni mzuri ni mubaya? Ni mzuri tulikumbuka Uvira. Na saa mlipata catastrophe hapa. Nilikuwa, oh la la, unalota we, nilikuwa mu prison, nilituma pesa hapa, ilienda nani, nilituma, niligabuliwa mpaka Ituri ilienda. Usikuwa na sebe ajue. Shi tunapanaka tufanye publicité. Beye banabiandika kwa makaratasi na kupita kwa radio, bale bakupana kia muro. Nani mwenye alijengaga pavillon ya hospital Lemere kwa bombarder? Meye nani alijenga ma pavillon mbili ya Sange? Alors ndeza tabia mingi. Aksanti. Mimi yangu ni vya mapreve, hapana vya ubishi. Iko cash petit, usiogope. Iko cash. Shi tunakuwa na system ya G. Soko na tumoya ngambo huko mimi nakuchombokea kote ya droite. Aksanti. Ndio tuko na vice gouverneur wetu hapa Fiston Malago, baba yake Saba Lionaka, ba gouverneur walikuwa wanaongoza Kivu yote basikilizane, bakasema kumbi tuangalie mbele hivi. Hapa gouverneur walikuwa wanapigana, moya wa Mushi, mwingine wa Kabare, kila siku kupigana. Ni vitu gani hivi? Tupatie basi mtoto wa Uvira tuangalie tafara namna gani. Bakapatia baba yake Malago, kumbe baba alikuwa anajua kashazala mwingine gouverneur, wala wengine ndio anakuwa leo hivi. Mupige mikono nguvu sana. Sema kwa watoto ya Uvira.
Mwakole Uvira! Mwakole, mwakole! Mwakole lunge! Sibasikia hata mzuri. Mwami wa Bavira akisikia mumujibie, hata bapatia samaki. Uvira mwakole! Asante sana. Neno ya kwanza ni ya shukrani. Shukrani kuona kama mmepokea mzee wetu Dr. Vital Kamerhe. Ni neno ya shukrani kutoka kwetu sisi viongozi, kwa sababu kama hamfamie nitaweza ita Honorable Misare hapa kama témoin. Ma réalisation za programme ya 100 jours msizitafutie mbali. Kilalo ya Kawizi, kilalo ya Mulongwe, kilalo ya Kalimabenge tulitumia na Honorable Misare. Honorable Misare anaweza kuwa témoin yangu akuya hapa. Ngoja kwanza, tusikie kwanza. Mwakole, mwakole! Uvira mwakole! Ninatafuta sema nini? Mkikuwa na mtu mwenye anawakumbuka, sawa ya kumwambia kitu, yafaa kumshukuru. Na ndio maana mimi nawaambia nini? Sisi watu wa Uvira tujitie pamoja. Tulikuwa na mwami wa Uvira, tulikuwa na mwami wa Bafuliru, tulikuwa na mwami wa Mpende la Ruzizi. Bote balijitia pamoja juu ya kusindikiza mtu mmoja, sababu analeta maendeleo, amani na kimya kwetu. Na ule mtu ni nani? Ni Vital Kamerhe. Tumpigie basi mikono kama tunampenda. Neno yangu ya mwisho mimi nasema nini?
Ya muhimu tunaikala pamoja, tunaangaliana na tunaambiana vya kweli. Haiko njo vile. Na ndiyo vya kusema ni vya mingi sana, mimi najua. Haiko hapa kusade. Neno ya kwanza leo ilikuwa kwanza kumupokea mzazi wetu, mzee wetu, kiongozi wetu Vital Kamerhe. Haiko njo vile. Kama tunampenda tutie basi mikono juu. Asante sana.
Mimi napenda maire de la ville na chef assistant salimie. Maire de la ville, salimie watoto yako kwa kifupi.
Bamwenye mbuga mwasibe bamtama naitaka musingo kamukaniri kamuliho. Mheshimiwa Profesa Vital Kamerhe, Mheshimiwa Makamo Gavana wa mkoa wa Sud Kivu, kwa niaba ya raia wote wa Uvira tumeshukuru sana Mwenyezi Mungu, na Yorgo akiwa shahidi, alipofanya maandamano nilimwambia hata kama rais wa chama amefungwa, lakini Mungu yupo wanyonge wake. Na tunamshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele na nderemo kwa kuweza kuturudishia tena notable principal wa Sud Kivu. Karibu sana kwetu nyumbani, karibu na mama, na tunakutakia mapumziko mema. Lakini shida yetu ya kwanza ni usalama, barabara, mitoni, ndiyo tunaomba kwa wakazi wote wa Uvira. Endapo Mungu atakusaidia kurudi tena madarakani na kuwa katika madaraka, kumbuka barabara kutoka Uvira kwenda Bukavu, kwa sababu tunateswa na kupita Rwanda. Rwanda hawezi kutunyanyasa na wakati bado upo. Hiyo barabara lazima ipo, na mitoni inapita inaua watu, na wewe bado upo. Kwa nini ukae katika amani na sisi Uvira tuko katika hali mbaya? Kamerhe oye! Uvira oye! Kiza oye! Tshisekedi oye! Mungu awabariki, asanteni sana.
Aksanti maire de la ville, tunafurahi sana. Maire de la ville alisababu port ya Kalundu. Il faut kuimoderniser, iko ouvrage na conteste na juu ya Kongo ni vile ana résumé vyote, haiko vile tunasema nani kulisha sisi kama Merume iko nasema hivi kuja tuna député provincial wa pale Bukavu ajipresente na basalimie mtoto wa Walungu abambie kahadisi kidogo.
Uvira enyanya, Uvira enyanya. Sie kule Walungu tunasemaka enyanya, njo kule yulu njo enyanya. Uvira nayo enyanya,